Thibitisha au kukamilisha kitendo cha utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sasa naomba twende kwa haraka. Tunapozungumzia jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu ni ili tuweze kufanikiwa kutekeleza maagizo na maelekezo ya Mungu kwa usahihi anapotuelekeza au anapotuagiza. Maana zipo aina nyingi za sauti. Watu wengi wanajichanganya katika kumsikia Mungu. Kuna mtu anaweza akasikia sauti ya shetani live, lakini akadhani Mungu ndiye anayesema naye. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema malaika wa nuru huwa wanajigeuza kuwa malaika wa giza huwa wanajigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Kuna wakati shetani anaweza akasema na wewe ukafikiria ni Mungu anayesema na wewe, kumbe ni sauti ya shetani. Ndio maana tunatakiwa kujifunza jinsi gani ya kuisikia sauti ya Mungu anaposema nasi na ni njia gani ambazo Mungu anazitumia kusema nasi. Nimesema tunapozungumzia jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu ni ili tuweze kufanikiwa kutekeleza maagizo na maelekezo ya Mungu kwa usahihi. Maana zipo aina nyingi za sauti. Kuna aina tano ya sauti. Kuna sauti ya Mungu aliye hai, kuna sauti ya shetani, kuna sauti za viumbe vingine hai, kuna sauti, nimesema kuna sauti ya viumbe vingine hai ikiwemo wanyama, lakini kuna sauti ya vyombo mbalimbali, ila pia kuna sauti yako mwenyewe kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue kuzitofautisha hizi sauti, maana unaweza ukasikia sauti mojawapo ukafikiria ni Mungu anayesema na wewe, kumbe ni wewe mwenyewe unajisemesha, nafsi yako inajisemesha, au mawazo yako yanakusemesha, au ni vyombo navisikia vinaongea, au ni viumbe vilivyo hai wakiwemo wanyama, au ni shetani anayezungumza na wewe. Kwa hiyo usichanganye. Kumsikia Mungu ni jambo la muhimu sana, lakini kuna utaratibu wake. Ila kuna jinsi ambavyo Mungu anazungumza na sauti yake ni tofauti na sauti za wengine wote. Na ili uweze kumsikia Mungu, ili uweze kumsikia Mungu kwa wepesi na kwa haraka, yaani ili uwe mwepesi wa kumsikia Mungu, kuisikia sauti ya Mungu, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, ili uweze kuisikia sauti yake kwa haraka na kwa wepesi. Usijichanganye, lazima uwe na mahusiano ya karibu sana na Mungu aliye hai.